Mungu nimefika salama Busega. Nashukuru pia nyote ambao mmejitokeza kuja kutusikiliza. Ndugu zangu wana Busega, nafahamu kwamba mwaka huu, mwaka 2025 ni mwaka wa uchaguzi. Lakini mwaka huu umekuwa ni mwaka ambao uchaguzi wetu ni tofauti na miaka iliyopita, kwa sababu kabla ya uchaguzi huu zimepita chaguzi tatu ambazo maamuzi ya wananchi yalihujumiwa. Uchaguzi wa serikali za mitaa mwaka 2019, uchaguzi mkuu wa mwaka 2020 na uchaguzi wa serikali za mitaa wa mwaka 2024. Chaguzi hizi ziliweka msingi mbaya wa namna ya kuendesha nchi yetu. Ni chaguzi ambazo ziliwaonesha wananchi kama ni vikaragosha wao, kwamba wao hawawezi kufanya maamuzi ya kuweka viongozi wao, na kwamba serikali iliyoko madarakani inaweza kutumia vyombo vya dola kubaki madarakani pasi na ridhaa ya wananchi. Ni kwa mara ya kwanza kwenye historia ya nchi yetu chaguzi hizi zimeacha watu waliopigwa risasi, waliouawa, hata wale waliokuwa wanagombea uchaguzi wa serikali za vitongoji. Ni katika chaguzi hizi ambazo tumeanza kuona matumizi makubwa ya vyombo vya dola kwenye uchaguzi. Vyombo vya dola ambavyo vyenyewe ni sehemu ya watendaji wanaohakikisha usalama wa raia. Wana mafunzo, wana sheria zinazoongoza utendaji kazi wa vyombo vyao, wanafanya kazi kwa weledi ambao sote tunaamini ndio ulioimarisha majeshi yetu katika nchi hii. Lakini kwa bahati mbaya sana, baada ya CCM kugundua kwamba sasa hawana uwezo wa kuleta maendeleo kwa wananchi, leo ukipita nchi hii umasikini umetamalaki. Haya maeneo yenu ya ukanda wa Ziwa ni maeneo ambayo yana watu masikini kuliko maeneo mengi ya nchi yetu. Tunaita ni poverty belt, ukanda wa watu masikini. Ukisoma takwimu za watu masikini sana katika nchi hii, inabidi uje uwakute kanda ya Ziwa. Lakini hawa ndio watu ambao wanalima pamba. Hawa ndio watu ambao ardhi yao ina dhahabu. Hawa ndio watu ambao ardhi yao ina almasi. Hawa ni watu ambao wana ziwa Victoria ambalo lingeweza kutumika kwa umwagiliaji. Lakini bahati mbaya ni sehemu ya watu masikini sana katika nchi hii. Nimetoka Bariadi na maeneo ya huku, naambiwa ukifika shambani, ukikutwa shamba lina bangi, hiyo bangi ya kwako unakamatwa. Lakini shamba likiwa na almasi, likiwa na dhahabu, hiyo dhahabu ni ya serikali. Wewe unaambiwa uondoke. Serikali haina sera inayowezesha wananchi ambao kwenye ardhi zao kuna madini wawe ni sehemu ya wawekezaji kwenye hizo ardhi. Mtu akiona una madini kwenye ardhi yako, anakwenda kukata leseni, anakuja kukuambia wewe umekaa kwenye kitalu changu. Na haya ndio maisha ya watu wa kanda ya Ziwa. Ndugu zangu, leo tumekuja kwenye operesheni Majimaji. Lengo la operesheni hii iliyoasisiwa na chama chetu ni kuwakumbusha wananchi wote wa Tanzania, wananchi wa Busega, wananchi wa kanda ya Ziwa, kwamba wao katika nchi hii hadhi yao ya kwanza ni raia. Kwenye nchi hii supreme title, cheo cha juu kabisa ni uraia. Hakuna cheo chochote ambacho mtu anaweza kukipata kama kwanza yeye hajawa raia. Kwa hiyo mamlaka yote katika nchi hii yako mikononi mwa raia wa taifa hili. Jaribio lolote la kufanya uchaguzi usiwe na maamuzi, uchaguzi usiwe na uamuzi wa kuwa nani ni kiongozi anayeridhiwa na raia, ni jaribio la kuwageuza raia ni watumwa kwenye taifa lao. Wazee wetu katika historia ya nchi hii waliwahi kuwa na serikali ya namna hiyo. Serikali hiyo iliitwa serikali ya kikoloni. Ilipokuwa ni serikali inayoamini kwenye mabavu tu, haihitaji ridhaa ya wananchi, maamuzi ya raia wa nchi hii ilikuwa ni kuiondoa serikali ya kikoloni. Nataka niwaambie wananchi wa Busega, hapa tulipofika hatupaswi kukata tamaa. Leo tuna serikali ambayo Watoto wetu shuleni hawana walimu wa kutosha. Mashule katika nchi hii hayana walimu wa kufundisha kwa chaki. Katika karne ambayo kigezo cha kumjua mjinga ni kutotumia kompyuta, sisi walimu wa kwenda kufundisha na chaki kwa watoto wetu hakuna. Juzi waziri wa elimu bungeni amekiri kwamba kuna uhaba wa walimu 268,000. Lakini katikati ya uhaba huo serikali imeajiri walimu 14,000. Walipotangaza ajira za walimu 14,000, walioomba hizo ajira ni walimu 200,000. Kwa hiyo tuna watoto vijana wa Kitanzania ambao wamesomea ualimu zaidi ya 200,000 wako mtaani hawana ajira. Serikali imeshindwa kuwaajiri, na kwa hiyo maisha ya watoto wetu ya baadaye haijulikani hatima yake, hawana walimu mashuleni. Nchi yetu huduma zote za jamii hali ni mbaya. Lakini nataka niwakumbushe, katika kipindi cha miaka 10 sasa, serikali ya Chama cha Mapinduzi imegeuza nchi hii kuwa ni nchi isiyotawaliwa kwa mujibu wa sheria. Nchi ambayo magenge ya wahuni yanaweza kufanya ukandamizaji wa haki za watu na serikali isichukue hatua. Nchi hii leo kila kona ina watu wanaoitwa watu wasiojulikana. Watu wanauawa, watu wanatekwa, watu wanapotezwa, na wale wanaopoteza wanaitwa ni watu wasiojulikana. CCM wanataka kutuaminisha kwamba polisi wetu hawa hawana uwezo wa kuwadhibiti watu wasiojulikana. CCM wanataka kutuaminisha kwamba jeshi letu la usalama wa taifa halina uwezo wa kudhibiti watu wasiojulikana. CCM wanataka kutuaminisha kwamba jeshi letu la wananchi halina uwezo wa kuwadhibiti watu wasiojulikana. Ukweli wa historia ya majeshi yetu haya unaonesha wana uwezo wa kudhibiti mambo yote yaliyowahi kuwa kitisho katika nchi yetu. Hawa mapolisi Darfur Sudani, ambako kuna vita, wamekuwa wakipelekwa polisi wetu wa Tanzania wakadhibiti amani Darfur, eneo ambalo watu wana vita. Inawezekana vipi katika nchi hii ikatokea ati genge la watu linakwenda kuteka raia na kuwapoteza watu wanaokotwa kwenye viroba? Sababu ya msingi ni moja tu. CCM imefika mahala inajua haiwezi kuongoza taifa hili kwa sababu imegeuza serikali kuwa ni genge la wezi. Genge la wezi haliwezi kuleta maendeleo. Genge la wezi limegeuka. Alikuwepo Rais Magufuli hapa. Rais Magufuli pamoja na mengi ambayo tulimkosoa wapinzani, lakini alijitahidi sana kusiwe na upigaji kwenye baadhi ya miradi. Moja kati ya miradi, huu mradi wa SGR, treni iendayo kasi, ameianzisha na ikawa inaanza kufanya kazi. Amefariki Rais Magufuli, alipokuwa ameondoka tu wakaanza upigaji, wameongeza gharama za ujenzi mara mbili. Yaani kabla ya Rais Magufuli mikataba yote na baada ya Rais Magufuli tofauti yake ni mara mbili ya gharama ya ujenzi. Na hiyo ndio serikali ya CCM tuliyokuwa nayo. Sasa nataka kuwaambia ni nini? Nataka kuwaambia serikali ikifika hapo inajaza hofu na vitisho kwa watu. Na ndio maana leo imefika mahala katika nchi hii raia anaweza kupigwa akauawa na kusiwe na chochote, kiasi ambacho hata watendaji wa vijiji, watendaji wa mitaa wanapata ujasiri wa kukamata raia, kupiga mpaka kuua. Jana wakati nakuja huku nimeambiwa hapa Runzewe, maeneo ya kwenu, kijana wenu, mtoto wenu mwenye umri wa miaka 25, Enoki Thomas Mhangwa, amekamatwa na watendaji wa kijiji cha Uyovu na Liobahika. Hawa watendaji wa kijiji wamemtuhumu Enoki kwamba ameiba laptop, wakamkamata. Baada ya kumpeleka polisi wakamfunga, wakampeleka kwa mama yake, wakamwambia mama yake, tuatupe 200,000 tumwachie mwanao. Mama mzazi akasema sina 200,000 na mimi mwanangu sijawahi kusikia ameiba hata kiberiti. Eno wakamwambia huna 200,000, umempoteza mwanao. Wakamchukua Enoki, wakamfunga, Wakaenda kumpiga mpaka anakufa. Enoki amevunjwa fuvu, Enoki amevunjwa mbavu, Enoki amevunjwa bandama, ameteketea mbele ya viongozi wawili wa serikali ya Chama cha Mapinduzi. Kwa nini mambo yanakuwa hivi? Kwa sababu utawala wa sheria unapoporomoka, matendo ya kikatili hutamalaki na watu huona kuwa ni matendo ya kawaida. Katika nchi ambayo watu wanapotea na hakuna uwajibikaji, katika nchi ambayo mtu anaweza kukamatwa hadharani akauawa na hakuna ufuatiliaji, ni nchi ambayo inajaza aina hii ya viongozi makatili, viongozi ambao wanaweza kumkamata raia wakaenda wakampiga mabomu, wakampiga na magongo, wakamuua. Na tukio la tangu tarehe 29 baada ya mitandao ya jamii kusambaza video, wale wenye viti watendaji wawili wanampiga, ndio jana polisi inasema wanawatafuta na leo wakawakamata watendaji wa serikali. Nataka niwaambie matendo haya ya kikatili ni kiashiria cha serikali ambayo imeshindwa kuongoza taifa lake. Na ndio maana leo tunayo matatizo mengi kwenye nchi hii. Leo wakati natoka Bariadi kuja huku, ndio nimekuta mabomba ya maji kutoka Ziwa Victoria yanasafirishwa kwenda Bariadi kwenda kutatua changamoto ya maji miaka 60 baada ya uhuru. Jana imekuwa Kibondo, changamoto ni nyingi. Nchi yetu imekuwa mashuhuri kwa kila mmoja kuelezea matatizo yake, na hii ndio hali tulionayo kama Watanzania. Nataka niwaambie wananchi wa Busega, ikiwa tunataka kutoka hapa tulipo, mahali ambapo leo ninyi ndio wakulima wa pamba, lakini ninyi mnachukua nguo za mitumba mnaziita ndio nguo eti zilizokuwa bora kuliko nguo mpya kwa sababu ya hali ya umaskini. Leo pamba yenu bei haijulikani, bei inapangwa na serikali na wawakilishi wenu. Mnaye mwakilishi hapa tena ni wa CCM Mpina, anamwambia waziri mwenendo wa soko la pamba unahujumiwa. Waziri anamwambia sisi ndio tunaopanga na hivyo ndivyo itakavyokuwa. Kisha mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi rais anasema wewe usitafute umaarufu, serikali itafanya hivyo hivyo, na anawaagiza wananchi wa jimbo lake waachane na yeye, wasiendelee kumchagua kuwa mbunge. CCM inataka wabunge ambao wakati wananchi wanakandamizwa wao wanapiga makofi. Ndio maana wakati bei ya pamba inakuwa mbaya, mbunge ambaye wananchi wake wanalima pamba anapiga kelele, rais anampraise waziri ambaye anamweleza wataendelea na mfumo kandamizi wa bei ya pamba. Hiyo ndiyo CCM tulionayo. Nchi nzima wakulima wanalia kivyao, wafanyakazi wanalia kivyao, vijana wanamaliza kusoma mpaka vyuo vikuu, wakitoka hapo hawana ajira. Haya ndio maisha ya baada ya miaka 60 ya CCM. Nimekuja kuwaambia ndugu zangu wa Busega, hatuwezi kutoka hapa tulipo kama hatujafanya maamuzi, na hatupaswi kusalimu amri mbele ya hofu. Watawala wakishindwa kuwaletea maendeleo wananchi hujigeuza kuwa makatili ili kuwatisha na kujenga hofu kwa wananchi waendelee kuishi chini ya himaya ya hofu. Nataka niwaambie watu wa Busega, watu wanasema eti ukienda kupiga kura polisi watakupiga, watakuua, kwa hiyo bora ukae nyumbani. Nataka niwaambie Busega, serikali ya Chama cha Mapinduzi kila siku iendayo kwa Mungu katika nchi yetu inaua raia wa Tanzania wasiopungua 10,000. Kila siku wanauawa. Na nitawaeleza, nenda hospitali yoyote ya serikali, hospitali yoyote, nenda tena siku moja, ukikuta haya ninayoyasema si kweli, njoo achana na ACT, endelea na CCM. Hakuna hospitali hata moja ya serikali hapa nchini ambayo siku moja inapita bila ya kuwa na Mtanzania ambaye amekwenda hospitali akiwa mgonjwa, amefika hospitali madaktari wanajua ni mgonjwa na wanamtaka alipie gharama za matibabu kubwa, anarudi nyumbani bila matibabu kwa sababu ameshindwa kumudu gharama za matibabu. Unaporudi nyumbani bila kutibiwa, unakwenda kufanya nini na ugonjwa wako? Unakwenda kufa. Na hiyo ni maisha ya kila siku ya kila hospitali ya serikali, na serikali haina majawabu ya changamoto hiyo. Serikali ambayo leo inauza maiti hospitali, Utampeleka baba yako, utampeleka mama yako, utampeleka ndugu yako. Ikitokea amefariki hospitali, serikali inazuia maiti. Inataka kwanza uilipie hiyo maiti ndio itoke. Serikali ambayo inauza maiti haipaswi kuvumiliwa na raia wake. Sasa mtu anapokuambia serikali hii eti itakuonea huruma kwa kuisusia, hilo ni kosa. Tunapaswa kujiunganisha kama raia kuhakikisha kwamba serikali hii katili na thakili inaondoka madarakani kwa kura za wananchi. Na nataka niwaambie ndugu zangu wa Busega, polisi na majeshi yetu yote ni Watanzania. Hawa mapolisi hawa mnaowaona, hawa wenyewe katika watu wanaibiwa ni pamoja na polisi. Ripoti ya CAG mwaka juzi ilionyesha hawa polisi wakifiwa, wakipata matatizo, serikali haiwasaidii, pamoja na mazingira magumu ya kazi wanaoishi nayo. Wakaamua kujiwekea fedha kwenye mfuko wa kufa na kuzikana, wanachangia polisi wenyewe katika fedha zilizoibiwa mwaka juzi, ni pamoja na hizo fedha walizochanga za polisi, tena sio za kula, ni fedha za kusaidiana pale wanapofiwa, wanaziita za kufa na kuzikana. Hawa polisi ni watumishi wa serikali. Serikali ya CCM imekula fedha za pensheni, ilichukua pesa za pensheni za wafanyakazi shilingi trilioni 4 ilizikopa. Ikafika mahala inashindwa, mifuko ya pensheni inashindwa kuwalipa wafanyakazi. Serikali ya CCM inadaiwa ilipe hizo fedha ili wafanyakazi wa serikali waweze kulipwa mafao yao wanapomaliza. CCM wameshindwa kulipa. Wakafanya nini? Wakaenda kuanzisha kikokotoo. Wakaleta formula mpya ya kuwapa mafao mfanyakazi wa serikali ambaye amefanya kazi kwa miaka 30 serikalini, mshahara wake wa mwisho ni shilingi milioni 1,200,000. Kwa mujibu wa formula ya zamani alitakiwa apate mafao shilingi milioni 86. Serikali ya CCM ikaenda kubadilisha kikokotoo, mfanyakazi huyo sasa analipwa shilingi milioni 38. Kwa hiyo hakuna mtu manusura ya serikali hii. Ni pale tu wananchi watakapoamua kuinusuru nchi hii. Nchi zote duniani zinaondoa tawala dhalimu kwa makundi mawili tu. Kundi la kwanza ni wanajeshi, pale ambapo wanafanya kama ilivyotokea kwa Ibrahimu Traore. Hatuitaki hiyo njia kwa sababu nchi yetu ni ya kidemokrasia. Njia ya pili ni raia. Raia wakiona serikali inauza maiti, raia wakiona serikali haiwezi hata kusomesha watoto wake, raia wakiona serikali inavumilia watu wanaondoshwa hospitali wakiwa wanaumwa, raia wakiona serikali wanauawa, serikali haiwezi kusema nani alioua, raia wanajua hapo hamna serikali, kwa sababu kazi ya serikali ni kumaintain order, watu wasitekwe, watu wasipotee. Ikiwa watu wanapotea, watu wanatekwa, watu wanauawa, serikali ipo, haina inachoweza kufanya. Hiyo sio serikali, ni takataka. Wenye wajibu wa kuondoa serikali hiyo kwa mujibu wa nchi zote za kidemokrasia ni raia. Na raia wasipoiondoa, wasiwalaumu mapolisi, wasiwalaumu wanajeshi, wasiwalaumu usalama wa taifa. Huo ni wajibu wa raia. Historia imeonyesha kwamba wajibu wa kuiondoa serikali dhalimu ni wajibu wa raia. Kwa nawaambia ndugu zangu wa Busega, ikiwa tunataka kuwaondosha wauza maiti, twendeni tukapige kura, tukalinde kura zetu, tuhakikishe wanaondoka mwezi
What does a pool day in Dubai look like? Oh, it looks like this.
Walio tayari kuwaondoa wauza maiti naomba wanyoshe mikono. Asante.